Ganzi mwili wote umejaa ganzi, ganzi ganzi, nashindwa hata kutembea, nateseka kwani utuoni mimi na
Sema mtembea bure sio sawa na mkaa bure. Na nimefurahi sana kukuona mamangu. Kuhusu swala la mtoto mimi nitakusaidia mama. Binadamu sisi kusaidiana ni kitu muhimu sana. Leo kwangu, kesho kwako. Kuna utu na utulivu mama. Kwa mama, hilo swala mimi la kukusaidia nitakusaidia. Hapo kwenye chochote kitu sasa mama, ni wewe uangalie sasa jinsi ya utafutaji itakuwaje. Ila ukitoa chochote alhamdulillah wa raha kuli hali. Sasa huyo mtoto mama, mimi na nilishawahi.
Mjomba, chakula tayari?
Sawa, nenda nakuja. Nenda tena, mtoto mdogo anakuwa mbea hivyo. Sasa mama, nipe namba yako. Alafu mimi nitakupigia tuzungumze.
Sawa, haina shida mwanangu.
Sawa, niandikie.
Saidi. Hii hapa. Muda wote saa yote nipigie.
Sawa mama, hamna shida.
Haya, nashukuru. Nashukuru sana.
Mama, hata buku ya vocha mama. Si unajua lazima salio tupige tena, labda SMS kutuma. Unajua
Sasa hebu nibipu hapa, simekutajia namba yangu.
Hiyo hiyo.
Haya sawa, haina shida, nitakutumia mwanangu.
Sawa mama.
Haya, nitakutumia na bando kabisa.
Hiyo mama.
Haya, asante, nitakutumia basi kama dakika 0 tu.
Zainabu mikope manyanyaso
Haya, asante.
Sasa mama, hiyo buku ukituma tuma buku 200 na kutolea, si unajua tena.
yamekithiri. Aya. Hey. Hey. Moyo wangu umekufa ganzi, akili yangu imekufa ganzi taratibu, nashindwa kabisa. Kweli ya leo sio ya jana, msemo wasema hivi ni kweli. Leo nipo peke yangu, Nana, uko wapi mama? Nakuita, nakuita mwanangu.
Hivi mwanaume unakuwa na roho ngumu kiasi gani? Wewe ni wa kunifanyia hivi? Mwanaume uko na roho ngumu kiasi hiko. Kipi ulikosa kwangu? Kipi? Ulikuwa ukinipigia simu hata kama hujala, mimi ninatuma hela na kutumia wewe ili uweze kula. Leo haya ndo malipo yangu. Haya ndo malipo yangu.
Zainabu.
Lakini mbona umeshindwa kuwa na roho ya binadamu wewe? Unaweza kuniambia wewe ni nani?
Wewe dada, hebu samahani bwana, unatupigia kelele saa hizi. Tupo kwenye starehe, sawa eh?
Unasikia dada?
Sikiliza, sikiliza, sikiliza. Sitaki, sikiliza.
Ah, mwacha nipige.
Sikiliza. We. Sitaki mjazie watu kwangu. Sitaki makelele kwangu. Mimi niko na wewe kwa sababu unanitumia viera, kila nikipata shida unanisaidia, ila mimi ndo maisha yangu. Mimi maisha haya leo yupo huyu kesho yupo yule, ndo maisha yangu mimi. Kama utaweza kuishi haya maisha kaa pale. Kama huwezi mlango ule ingia ndo kutokea. Sitaki yeye kwangu, usijazie watu.
Kama ulikuwa unajijua ni malaya ndo vitu vyako hivyo, kwa nini hukuniweka kazi mapema? Hizo hela zangu nilizokuwa nakutumia si ningeziweka nikafanya hata vitu vingine vikanisaidia mimi.
Sitaki yeye kwangu, usijazie watu.
Eh, dada samani, mbona unatupigia kelele asubuhi? Eh, vipi? Haya, unalia asubuhi kafanani?
Sawa.
Kwa mimi
Sitaki kelele kwangu, sitaki ulie kwangu. Kalilie huko nje.
hapana skovu. Kwa hela zangu mimi ndo zilikuwa zinatoka kuja kupa malaya wako hapa.
Sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Mimi malaya, yani mimi malaya ndo mambo yangu. Kama uweza ya maisha nje. Mlango ulio wengine ule pale katokee. Nenda. Sitaki yeye kwangu. Ondoka, sitaki kulia kwangu.
Kaka, ushaniharibia siku sasa hivi. Sikia nikwambie. Naomba unipe hela yangu niondoke. Wasi naongea nayo nisikia.
We.
Kwa hiyo una panic.
Wewe mimi nishavuruga hapa, sitaki kelele zako. Tajia namba yako nikutumie hela yako ondoke.
Kwani ulinitafuta kwenye namba gani?
Bwana, tajia namba yako nikuwekee au?
Nitumie kwenye hiyo namba. Na wanaume wengine sijui wakoje.
Kwa nishakuwekea hela yako, ondoka.
Samani, usinipigia kelele, mimi sio mshangazi bwana. Ha?
Ondoka, kila beba ulichokuja nacho ndio nacho.
Kweli nilikuja na begi. Mimi sio mshangazi wako alikuja na begi.
Ondoka.
Samani.
Nikipata hizo hela hizo, inabidi cha kwanza kabisa naenda kupima ukimwi.
Halo mama.
Niambie mwanangu.
Salama, shikamoo.
Marahaba za huko.
Salama mama. Kwema eh?
Kwema, niambie mwanangu.
Salama. Sasa mama, yule binti nimempata.
Na kumpata yenyewe mama yangu, nimeenda kumkamatia airport. Yule mtoto alikuwa kashapata kazi Oman huko za kazi za ndani. Nikamkamata pale, unaambiwa nikamchukua.
Kuna sehemu nikampeleka nikampangia apartment. Kwa hiyo sasa hivi yupo kwenye apartment yenyewe kwa siku mama.
Chumba laki kakaa siku mbili na sasa hivi yupo huko huko.
Unachosema ni kweli mwanangu?
Ni kweli mama, na sasa hivi nipo apartment, nipo katika apartment hapa nipo naye.
Mama yangu.
Hebu naomba niongee naye kwanza.
Mtandao unasumbua mama. Ukaa sehemu nzuri mama, unasema?
Naomba niongee naye.
Amelala. Unajua uchovu tena, amechoka, amelala tena.
Kwa hiyo uko unasemaje mwanangu?
Ehe.
Basi ngoja nije.
We mama subiri kwanza. Mimi nitakupigia kwa sababu sasa hivi amelala. Akiamka hapa nitakupigia, ila labda sasa hivi kama una chochote kitu mama utume, sababu anaonekana ana njaa huyu.
Haya sawa basi mwanangu, hapa nakutumia 300,000 sasa hivi.
300,000 mama tena du.
Watoto wenyewe weupe hawa. Tuma hata 500,000 mama. Unajua watoto weupe hiyo 500,000 jioni sitakusumbua tena.
Haya basi haina shida. Mimi nitakutumia 750,000 hapa.
Asante mama, na kutolea usisahau.
Haya, haina shida mwanangu, kuwa na amani.
Mama tupo pamoja mama. Kuna ule mwimba kwaya alisema mtoto wa mwenzio muone kama mtoto wako.
Ni kweli kabisa, ni kweli kabisa mwanangu unachokisema. Hujakosea. Sasa ngoja basi nikufanyie huo muamala hapo. Alafu mimi naweza nikaja kesho mapema sana.
We mama haina hata haja ya kesho, hata asubuhi kesho ukiamka ukinitumia nauli mimi nitakuja huko huko tu.
Sawa.
Jina linatokea nani?
Na
Jina? Jina eh? Nakutumia hilo jina mama.
Moyo wangu umekufa ganzi, akili yangu imekufa ganzi, taratibu nashindwa kabisa kweli. Ya leo sio ya jana, msemo wasemao hivi ni kweli. Leo nipo peke yangu, Nana uko wapi mama? Nakuita, nakuita mwanangu Ganzi, Ganzi.
Hivi mimi kwenye hii dunia nilikosea nini? Ni kwa nini kila kitu kila siku ni mimi? Sijawahi kuona furaha kwenye hii dunia.
Mamangu alivyonizaa alikufa akaniacha mwenyewe, nimelelewa na mama mdogo. Basi nimekuwa nihangaike nitafute maisha yangu, kazini kugumu, nimeshindwa. Sasa mimi naenda kuwa mgeni wa nani mimi? Nakuwa mgeni wa nani? Vipi kwa saibu yangu hivi nitarudi nyumbani mama mdogo nikamwambie nini? Sina chochote na najua nilikuja mjini kufanya kazi. Nakuja kwa bwana wangu ambaye alikuwa kila kitu kwangu, ambaye nilikuwa namtumia mpaka pesa zangu nikiamini ni mtu wangu. Ona alichonifanya. Sasa mimi nitakuwa mgeni wa nani? Nakuwa mgeni wa nani mimi? Kwani Mungu kwenye dunia mimi nimekosea nini? Jamani, mimi nachoka. Mungu nisaidie mimi. Mbona dunia umeniacha mimi?
Moyo wangu umekufa ganzi, akili yangu imekufa ganzi, taratibu nashindwa kabisa kwe.
Unajua wewe mjomba sijui upoje. Eh? Mbona unatamaa namna hiyo? Unanizuga TRA hivi unafikiri mimi usawa huu utanidanganya nini? Sikujua unapopenda hela. Kama ni matangazo huko mitandaoni tumeyaona wote. Kama ni dau pia nimeliona. Unavyopenda maokoto, kuokota huku na huku. Sijui. Wewe hilo dili unalifahamu vizuri na unafahamu mtoto wangu alipo. Huko apartment ulipompeleka mtoto wangu ni wapi?
Hivi mjomba, wewe na akili zako timamu, hapa kijijini kuna apartment? Hapa kijijini hakuna apartment, labda kuna appointment. Sasa unavyoanza kuniambia sijui nikupeleke wapi mtoto wako, mtoto nani, mtoto wa nani, mimi huyo mtoto wako namtolea wapi? Wewe mwenyewe umemuua mtoto wako kwa tamaa zako, unaanza kutusumbua watu tu vipi bwana? Usichukulie poa bwana.
Yaani hiyo smartphone sijui nani kakununulia. Ndio inayokufundisha hivyo vizungu vyako vya uongo na vya kitapeli. Mimi sitaki kujua chochote ambacho nimekisikia ndicho nakiamini. Unipeleke mguu mmoja, mguu wa pili mpaka kwa mtoto wangu. Mimi siku zote mamake naenyeka kumtafuta mtoto wangu, kumbe wewe unajua alipo. Sasa utaumbuka nakwambia, na mizimu ya mababu zetu itakutafuna.
Hiyo mizimu ya mababu zetu ingeanza kutafuna wewe, kwa sababu wewe ulimuua mtoto wako kwa sababu ya pesa. Sasa mfano hata mimi kama kweli ndo naenda kumuuza sababu ya pesa, kuna shida gani? Mtoto anaenda kusoma international, mfano akienda huko atakula vizuri, japokuwa sijui hata huyo mtoto alipo mjomba.
Ah, sawa. Yaani wewe ni mara mia ungekuwa una mke kidogo, ungekuwa una mambo ya kiutu uzima. Lakini mpaka leo hii bado una mambo ya kitoto. Endelea kunidanganya hivyo hivyo. Na unipe hiyo simu nione ni nani na nani uko unawasiliana naye.
Wewe mimi mjomba wako so mumeo mimi. Simu unataka ukague nini? Message. Ukikuta message za wakwe zako huku, acha mambo yako bwana.
Hamna shida, tutasomana.
Tusomane tu hayo uba bibubu. Watu tusifanye madili yetu. Watu tunaweka mambo yetu sawa, unataka kuharibu madili sasa hivi. Vipi bwana? Wewe mbona mjini maisha yamekushinda?
Mizimu ya mababu zetu itakutafuna kwa tamaa.
Sawa.
We, sitaki mjazie watu kwangu. Sitaki makelele kwangu. Mimi niko na wewe kwa sababu unanitumia viera, kila nikipata shida unanisaidia, ila mimi ndo maisha yangu. Mimi maisha haya leo yupo huyu, kesho yupo yule, ndo maisha yangu mimi. Kama utaweza kuishi haya maisha kaa pale. Kama huwezi, mlango ulioingia ndo kutokea. Sitaki yeye kwangu, usinijazie watu.
Nikaamua we, yaani hata nikatae, nampenda hivyo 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 hivyo, nampenda yeye ni wangu tu. Afu leo ni siku ya harusi yangu, nilisahau. Ai, kweli nimeongoza harusi. Niende haraka haraka, nitachelewa. Ah, hivi kweli leo ilikuwa harusi yangu. Ngoja nivae haraka haraka, nitachelewa. Nitachelewa mimi. Nguo yangu ya harusi. Ah, kitambaa cheupe. Leo nitapendeza mimi. Ah. Mbona akionyeshi? Eh, kimenitoa.
Moyo wangu umekufa ganzi, akili.